Tu kwamba umeamka asubuhi, innal hamdalillah, unaanza kuzungumza. La, dini haiendi hivyo kijana. Wewe bado kijana mdogo sana, tulia usome dini. Umri wako bado unakuruhusu kustafidi katika dini, lakini ufahamu wako umekuwa ni mbovu, ukawatukana watu kwa dhulma, ukawasema watu kwa dhulma, ukawakashfu watu waliokuzidi umri, watu wenye umri ambao ni sawa na baba yako, lakini ukawakashfu, ukawatukana, ukawasema vibaya, ukawakosea adabu, alafu kisha mwishoni unasema kwamba sijakusudia kuwavunjia adabu. Hujakusudia kuwavunjia adabu hali ya kuwa umewafananisha na mumunye, alafu mwisho wa unasema sijakusudia kuwavunjia adabu. La hakadha ya Saadu turadul ibil, ngamia hapatikani hivyo ewe kijana. Pole pole bwana, pole pole tutakufundisha, utaelewa tu. Na tunakuomba kama utaweza, Muhammad Bachu, ingia katika majibu, ingia katika kujibu haya kama utaweza. Mimi nakupa muda utakaojisikia wewe kwamba ukiamua kujibu wewe jibu tu, na mimi utakapokuja ndipo nitakapokupokea. Hii tunakwenda pole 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 pole, tunakwenda tu, hakuna mtu kuondoka, tubaki hivi hivi katika ulingo, hakuna mtu kuondoka. Na biidhnillahi subhanahu wa ta'ala utafahamu ni nini dini inataka, nini wanawachuoni wanasema, nini maana ya wanawachuoni na nini maana ya maneno ya mashekhe ambao wewe unawaita majadida, nini maana ya mashekhe wanachokusudia, wanachojibiwa. Siku nyingine Muhammad Bachu usikurupuke. Wakati mwingine Muhammad Bachu usikurupuke. Kitanda ulicholalia Muhammad Bachu kinachawa wengi sana. Sasa hivi kazi yako kubwa ni kujikuna tu na kujiwasha. Kazi kwako bwana. Sasa utaona kwamba kijana huyu Muhammad Bachu ameacha adillatu shar'iyya, al-adillatu shar'iyya, zile dalili za kisheria ameziacha mbali, akaona kwamba sasa fatawa za wanawachuoni hizi baada ya kuona anazisoma hazielewi, akaona sehemu ya kukimbilia yenye usalama kwake ni kwa Van Damme. Allahul musta'an wa alayhi tuklan. Yani ameona kabisa kwamba huku ambako yeye ameumbiwa kwamba afuate dalili, afuate nasi, afuate wanawachuoni wanasemaje, Allah fasalu ahla dhikri, huku anaona yeye hakuwezi, akakimbilia kwa Van Damme, akatoa dalili kwamba Van Damme alikuwa anaangalia YouTube, akamwona Van Damme. Hii inaonyesha kwamba dalili kwamba huyu jamaa pia akikaa YouTube kuna vitu wanaviangalia vingine kinyume na dini. Hiyo ndo dalili ya wazi kabisa, na hii ni katika majanga yaliyokumba umma huu kwa sasa hivi. Niseme kwamba Ahlusunna wamepewa mtihani kwa Muhammad Bachu, sisemi hivyo, bali ninachosema kwamba Muhammad Bachu amefedheheshwa kupitia Ahlusunna. Ahlusunna wamekuja kumfedhehesha Muhammad Bachu. Hili ndio ambalo mimi naliitakidi na ndio ambalo nalisema. Tizameni leo Muhammad Bachu anaacha kauli za kina Ibn Taymiyyah, anaacha kauli za Sheikh kina Ibn Baz, anaacha kauli za Sheikh kina Ibn Uthaymeen, anakimbilia kwa kauli ya Sheikh ya Van Damme. Tuna huyo sio Sheikh, anakimbilia katika kauli ya Van Damme. Haya ndiyo majanga yaliyomfika Muhammad Bachu.
Nikiwa YouTube naangalia katika mitandao, nilimuona mmoja katika wenye kuact michezo, ambaye jina lake maarufu vijana wetu wanamjua, anaitwa Van Damme, Van Damme, Van Damme, Van Damme. Bwana huyu alikuwa anafanyiwa interview, akaulizwa, wewe kwa nini maactors wenzio wakifika umri wako wanakuwa wamedhoofu, hawawezi kutembea, hawawezi kitu, miili imeparaganyuka, lakini wewe tunakuona uko strong? Jawabu alilolitoa anasema ni vyakula. Vyakula ninavyokula mimi ni vyakula wanavyokula Waislamu. Anamwambia mtangazaji, soma, fuatilia, utagundua mengi mazuri kwa vyakula wanavyokula Waislamu. Kisha akatamka maneno ambayo alitakiwa atamke Abu Hashim, leo anatamka kafiri. Anasema Prophet Muhammad is a perfect, kama sikosea alitumia maneno kama haya, au genius. Anasema Mtume Muhammad ni mtu mmoja mwenye akili za ajabu, ni mtu mwenye upeo wa mbali, amejenga afya za wafuasi wake kupitia vyakula.
Kwa hiyo mbele kabisa akaja akaendelea na maneno ya Van Damme kuonyesha kwamba yeye sasa anaamua yastadillu bihi, anatoa dalili katika mambo ya dini kupitia Van Damme. Hivi kama ni kweli Van Damme angekuwa anaitakidi moyoni kwa hilo analolisema, si angesilimu? Kwa nini hajasilimu sasa? Na Allah anatuambia katika Qur'ani, msimwamini isipokuwa yule anayefuata dini yenu. Sasa haya ni moja katika madhara Makubwa aliyokuja nayo Muhammad Bachu, Allah amuongoze. Kwa hiyo mimi sina makosa kama nitamwita Muhammad Bichwa ikiwa amekimbia katika malezi ambayo yeye aliumbiwa nalo na akafuata malezi ya nafsi na sheitani, kama anavyosema katika nunia yake, harabu min arriqi alladhi khuliqu lah wabulu biriqi nafsi wa shaitani, wamekimbia katika utumwa walioumbiwa, alafu wamepewa mtihani wa kufuata nafsi na sheitani. Na ndio maana akasema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wa idha stadalla yaqulu qala al-akhtalu, anapotoa dalili mtu anasema amesema Akhtalu. Akhtalu ni rajulun nasraniyun alladhi badala at-taurata, ni mnasara ambaye alibadilisha Taurati, lakini mtu anamtolea dalili mtu mwingine kabisa, anaacha zile akwali na fatawa za ahlul ilmi, anakimbilia kwa mtu kama huyu. Haya ni katika majanga aliyokuja nayo Muhammad Bachu, Allah amuongoze.